Leo nataka niwaambie watu siku wakati nime bi mkubwa ndo kwenye siku ya wanawake, bibi yangu I mean, alinipa brace zote.
Mm. Bibi wa Barakuda.
Wa bibi huyo, bibi mama Ndimbo akanipa brace zote, mwanangu nenda katafute maisha,
Mm.
Kutoka Morogoro.
kutoka Morogoro. Sasa wakati nakuja Dar es Salaam nilikuwa nakuja kwa rafiki yangu ambaye pia ni ndugu yangu, alikuwa anaitwa Samiri.
Mm. Samiri mwimbaji huyo?
Ah no, Samir Kijivu au Samiri Saidi.
Okay.
Wakati nafika Ubungo nikampigia simu. Yeye anakaa Magomeni.
Mhm.
Nikamuuliza, bwana uko wapi? Mimi nimefika Ubungo. Akaniambia mimi siko Magomeni kwa sababu wewe utapotea na humu upajui, niko Mbezi Afrika Sana.
Mhm.
Ko njoo Mbezi Afrika Sana.
Hizi Afrikana sasa.
Afrika.
Mbezi ni Afrikana eh?
Mbona leo Afrikana?
Mpaka leo nachanganya Mbezi Afrikana.
Naona mpaka leo namchanganya. Sinza ndo Afrika Sana. Mm.
Kaambia sasa mimi wakati niko pale kituoni nikasikia Sinza Afrika Sana, Mbezi Afrikana, Sinza Afrikana. Nikachanganya sasa ile nikapanda Sinza, gari za Sinza.
Afrika sana.
Sinza Afrika Sana. Nikatoka mimi nikapanda mpaka Sinza. Nikafika nikampigia simu. Bwana niko Sinza hapa Afrika Sana. Akaniambia umekosea. Mimi niko Mbezi, ila kwa sababu wewe mgeni hapo kuna sehemu za juisi juisi nini vyakula vyakula, tafuta kula au kunywa, afu mimi nikukute nije hapo hapo nikukute.
Mm.
Mimi nikasema ya nini nianze kula kula au kunywa wakati sina hela?
Mhm.
Asipokuja nafanyeje?
Mhm.
Nikatafuta kisehemu, nikaenda kuweka mizigo yangu kwenye kibanda, nikamwambia niangalizie kwenye ofisi ya mtu.
Mhm.
Wakati naangalizia nikatafuta sehemu, nikaona kuna sehemu moja ina upepo mzuri kweli. Nikaenda nikasimama pale. Pap, namsubiri ndugu yangu akifika anipigie simu Samiri ili nifanye, nikachukua mizigo yangu.
Samiri.
Kumbe pale niliposimama watu wanajiuza.
Aya.
Sio, umeelewa? Kwa nimesimama pale, kuna upepo mzuri. Akaja dada mmoja naye anajiuza.
Mhm.
Akaniuliza kuna upepo? Nikamwambia upo.
Upo.
Eh.
Kumbe ile ni lugha ya biashara, yani maana yake biashara ipo. Mimi nikamwambia Kwa hiyo aliponiuliza kuna upepo, nikamwambia upo.
Ah.
Hata mimi si upepo unaupata. Nikamwambia upepo upo. Akaja basi tumeungana na mwenzangu tumesimama, yani wote tunaonekana kama tunajiuza pale.
Ehe.
Basi
Sasa mhakikishe biashara nzuri leo.
Umeshaambia upepo upo.
leo biashara nzuri. Basi likaja gari likapaki.
Ehe.
Ehe.
Kupaki ile dada akalifuata. Kufuata kaingia kwenye gari kaondoka.
Mhm.
Apoondoka mimi nikatoka kidogo nikaenda kuangalia mizigo yangu iko salama, afu nikarudi
Eh. Ehe.
Ukarudi tena.
tena pale pale.
Kwenye upepo.
Nikasimama kwenye upepo. Yule dada kaenda huko na mteja wake karudi.
Ehe. Ehe.
Karudi akaniuliza tena kuna upepo? Nikamwambia upepo upo.
Nikamwambia ehe.
Akaniuliza ulitoka? Nikamwambia nilitoka. Akaona upepo mimi nilitoka. Nikakuangalia mizigo yangu.
Ehe.
Dada wa watu akaona leo biashara ipo mpaka huyo alitoka.
Ehe.
Anataka alitoka.
Mpaka huyo kaniuliza ulitoka?
Kweli upepo upo.
Mimi nilipotoka kwenda kuangalia mizigo nikamwambia nilitoka.
Upepo upo sana.
Akasema kweli hapo upepo upo leo.
Ehe.
Basi tumekaa kaa, gari nyingine ikaja ikapaki, dada akaenda.
Ehe. Ehe.
Kwenda, kumbe yule jamaa anamtaka mwanaume. Sio, umeelewa?
Aya.
Kumtaka mwanaume akamwambia namtaka huyo. Mimi nikaenda pale mpaka kwenye gari.
Ehe.
Eh.
Ehe.
Jamaa akanambia bwana mimi nimeshusha mizigo. Yaani kushusha mizigo kwa biashara maana yake amenielewa. Na mimi nikamwambia na mimi nimeshusha mizigo na mimi mizigo yangu siko pale.
Eh.
Ehe.
Kwa na mimi kumbe nimemuelewa.
Kwa mbele wana.
Akaniambia ingia kwenye gari twende.
Mama